Somewa.
Ni Samueli, kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa kwanza tuanzie hapo 4 hadi mwisho. Samueli wa kwanza 1 kuanzia 4. Hata siku ile ilipofika Elikana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana. Ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo, ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amefunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule akalia, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yote akalia, asile chakula. Elikana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamuomba Bwana akalia sana, akiweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mme, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamlilia kichwani kamwe. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywani chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, mdomo yake tu ilionekana anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, Je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha, Bwana wangu, mimi si mwanamke mwenye roho ya huzuni, mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba. Naye akasema, mjakazi wako naone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, akamuita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemuomba kwa Bwana. Kisha yule mtu Elikana na watu wote wa nyumba mwake wakakwea kwenda kumtolea Bwana dhabihu za mwaka na nadhiri zake, bali Hana hakukwea, maana alimwambia mmewe, sitakwea mimi hata mtoto wangu atakapoachishwa maziwa.
Hapo ndipo nitakapomleta ili ahudhurie mbele za Bwana, akae huko daima. Elikana mumewe akamwambia, haya, fanya uonavyo vyema, ngoja hata utakapomwachisha maziwa. Bwana na alithibitishe neno lake tu. Basi yule mwanamke akagoja, akamnyonyesha mtoto wake hata akamwachisha maziwa. Naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani mwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo. Nao wakamchinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli. Akasema, E Bwana wangu, kama iishivyo roho yako, bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa nikimuomba Bwana. Naliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa ndua yangu nilivyomuomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakapokuwa hai amepewa Bwana. Naye akamwabudu Bwana huko.
Asante. Nimesema topic ya leo ni the secret of prayer, na the first lesson tunasoma that prayer ni you should be committed when praying. From verse 7 hapo tunaona inasema, so it went on year by year, as often as she went up to the house of the Lord, she used to provoke her. Therefore Hannah wept and would not eat. Elkanah her husband said to her, Hannah, why do you weep? And why do you not eat? Why is your heart sad? I am not to you than 10 sons. Hapo tunaona Hannah hakuli, after the sacrifice so wamepewa kila mtu kenye nafaa, lakini tunaona amejicommit hakuli. Then after wakimaliza kukula, tunaona hapo from verse 9, after they had eaten and drunk in Shiloh, Hannah rose. Now Eli the priest was sitting on the side beside the door post of the temple of the Lord. She was deeply depressed and prayed to the Lord. Tena hapa tunaona ana commit time yake juu wangekula na wao, si ati hakuwa anataka kukula, ana commit to juu kuna hiyo prayer yenye anataka kumake before the Lord. Saa anakosa kukula, anajipea time yake. Wakimaliza wakienda vyao, yeye anabaki anaomba Mungu. The second point tunaona from verse 12 hapo 13, tunaona we should pray from our heart and pouring our soul to God. Hapo from verse 12, and she continued praying before the Lord. Eli observed her heart. Hannah was speaking in her heart, and only her lips were moved. Tunaona anaomba kutoka ndani ya roho yake, but the lips ndizo zina move. Tena from verse kuna mahali tumeambiwa hapo penye anaprovokiwa na Eli, anasema nimepakosa, lakini nitawaelezea penye anasema I'm just pouring my soul before the Lord.
Hapo verse 15 anasema, "But Hannah answered, 'No, O my Lord, I am a woman sorely troubled. I have drunk neither wine nor strong drink, but I have been pouring my soul out. Huh? I have been pouring out my soul before the Lord." Kwa hivyo ukiomba ni lazima upour your soul before the Lord and you pray deep down from your heart. That point ni prayer should be continuous without listening what people said about you. From verse 14 up to 18 tunaona Eli anamwambia kwa nini amekunywa, lakini ndani yake yeye hajakunywa, si ndio? Kwa hivyo ukifikiria venye watu wanasema ama ukisikiliza venye watu wanasema, huwezi omba. Watu wanaweza kuuliza, kwani una shida ukiomba hii masaa yote? Kwani huyu Mungu wako hakusikii? But you should be continuous despite the hizo vitu zote unaambiwa, you should be continuous praying. Hata after hapo akiomba anasema, "I have not drink neither strong wine or a strong drink," bado anaendelea kuomba. Tunaona hapo from verse 17 hapo Ali anamwambia, then Eli answered, "Go in peace, and then God of Israel grant your petition with you petition which you have made to him, as she said. That your maid servant." Saa Eli saa nikaa anajitia nguvu, anaendelea kuomba, anasema, "Let your maid servant find favor in your eyes." Saa after hapo tunaona amekula, na even the morning when it rose wana worship Mungu na bado wanaendelea kuomba. So prayer should be continuous na ni lazima ujinyime wakati ufind that chance to pray. Tunaona through prayers, when we make vow before God, we should be faithful and fulfill it. From verse 11 tunaona amevow, "And she vowed a vow and said, O Lord of hosts, if thou wilt indeed look on my affliction of thy maidservant, remember me and not forgive thy maidservant, but I will give to thy maidservant a son, then I will give him to the Lord all the days of his life, and no razor should be touched in his head." Tena from verse 26 to 27 hapo ndo tunaona ana fulfill. Anasema, Oh my Lord, as you live, my Lord, I am the woman who was standing here in your presence praying to the Lord for this child. I prayed and then the Lord has granted me my petition which I made to him. Therefore I have lent him to the Lord as long as he lives, and he is lent to the Lord. Hapo tunaona when you make prayer unasema, Mungu ukinibariki na hiki nitakufanyia hiki. Kwa hivyo tunaona ukiomba kitu ni lazima ukuwe faithful, you fulfill it. Hapo tunaona Hana alikuwa faithful juu amesema akipewa huyo mtoto atampeana kwa nyumba ya Mungu, si ndio? Tena hapo 26 si amempeana. Kwa hivyo ukisema kitu mbele za Mungu ati ukinibariki na hiki ni lazima utimize, sawa? From tena the fifth point tunaona God's answer all our prayers. Hapo verse 20. And in due time Hannah conceived and bore a son, and she named his Samuel, for she said, "I have asked him from the Lord." Kwa hivyo tunaona Mungu huwa anajibu maombi. Si aliomba mtoto na amepewa, si ndio? Tena the from Philippians 4:6 to 7 inasema, Have no anxiety about anything, but in anything by prayer and supplication let your request be known to God. And peace of God, which passes all understanding, will keep your heart and mind in Christ. From the hiyo scripture yenye tumesoma, tunaona you should have, usikuwe na hiyo uoga. We should in anything let everything be known to God. Tunaona Hannah ako na prayer but hajiekei, anaipeana kwa Mungu tena afterwards the peace of God inakuja kwa roho yake. That is the end of the sermon.
Okay, Susan, tupige Susan makofi mazuri. Jamani, piga Susan makofi mazuri. Sasa kuona wewe ni mwanarika. Youth, we are proud of you. You are doing a great job. So anafanya kazi nzuri. Najua wengi wetu kuambiwa tusimame hapa, wacha tu kuhubiri mpaka ushuhuda. Pengine ushikiliwe. Na wale wanang'ang'ana sahihi, si ni vizuri tuwatie moyo. Ukiona pahali kuna kujengea vizuri, instead of complaining, just support them. Si ni kweli? Let's put our hands together, we clap for our youth. And we are trusting that time goes, we do better and better. Bwana.